Draw hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika iliyofanyika jijini Johannesburg, Afrika ya Kusini imekamilika, ambako shirikisho la soka barani Afrika CAF limepanga draw ya makundi ya klabu bingwa Afrika msimu 2023-24. Simba na Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zinaiwakilisha Tanzania katika klabu bingwa barani Afrika kwa mwaka 2023-24, na Simba ikipangwa kundi B na wakati huo Yanga akipangwa kundi D. Unaweza kusema kile ambacho wengine alitazamia labda huenda Simba na Yanga wakakutana katika makundi haya hakijaweza kutokea. Simba Sports Club imepangwa kundi B lenye timu za Wydad Casablanca, hii ni klabu toka Morocco, Jwaneng Galaxy hii ya Afrika Kusini na ASEC Mimosas ya Ivory Coast, wakati Yanga yenyewe imepangwa kundi D na timu za Al Ahly ya Misri pamoja na Medeama ya Ghana na CR Belouizdad ya huko Algeria. Hiyo ni kundi D la klabu ya Yanga Sports Club. Mechi za mzunguko wa kwanza zinatarajiwa kuchezwa kati ya tarehe 24 na tarehe 25 Novemba mwaka 2023. Mechi zitakazofuata ni Disemba mosi na Disemba 2, na mechi inayofuata kwa Disemba 8 na Disemba 9. Mechi nyingine itakuwa ni Disemba 19 kwa mwaka 2023. Hiyo itakuwa ni ratiba na itakuwa inakamilisha hivyo mwaka. Na kwa mwaka 2024 kutoka kumesaliwa na mechi kama mbili kwa kila kundi, na miongoni kama Simba itakuwa kwenye kati ya tarehe Februari 23 na 24, na mechi za mwisho zitakuwa ni Machi mosi na Machi 2. Hii ndio ratiba taraji kwenye mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika. Hebu tuangazie kunani kwa undani zaidi kuhusiana na klabu hizi wapinzani wa Yanga na Simba. Kwa maoni tu ambayo unaweza ukazungumzia kuhusiana na wapinzani wao. Tukianza na Simba, Wydad hawa ni wa moto sana, lakini Simba wana uzoefu, wamekutana nao msimu uliopita, wanajuana na Simba inaweza ikakomaa na anaweza kuchukua point hata 6 akachukua home na away, kwa maana kwamba nyumbani na ugenini. Lakini Jwaneng Galaxy hii ni moja ya wapinzani wepesi sana kwa Simba, ila Simba asifanye kuupuuzi au kuchukulia mechi kawaida kama msimu wa kipindi kilichopita ule mwaka juzi. Hawa wa jamaa ni wazuri sana hasa kwenye counter attack wanapokuwa mchezoni. Lakini tukiangazia kuhusiana na ASEC Mimosas, hawako kwenye fomu nzuri msimu huu. Safu yao ya ushambuliaji iko kwa kiwango cha chini, wana viungo na beki mzuri sana, ila sio tishio sana kwa klabu ya Simba ikiwa kocha Robertinho Oliveira ataamua kukiweka kikosi chake vizuri. Kiufupi ni kwamba Simba ni timu tu ambayo inapaswa kufuzu kwenye hii hatua kwenda hatua inayofuata. Tuangazie kuhusiana na Yanga Sports Club kwenye kundi lao. Hapa tunazungumzia Medeama. Hawa ni wa kawaida sana, unaweza kusema hivyo, wanaruhusu magoli kirahisi. Yanga hapa wakikoma anaweza kuchukua pointi zote, kwa maana kwamba nyumbani na away. Lakini tukiangazia pia kuhusiana na CR Belouizdad, hawa ni wa moto kikweli, unaweza kusema moja ya pinzani kwenye klabu ya Yanga Sports Club ni pamoja na hawa ambao kwa sasa watakutana nao hasa wakiwa kwao. Yanga inabidi wakomae hasa wakiwa nyumbani ili kujihakikishia ushindi na kuweza kufikiria kusonga mbele. Tukizungumzia Al Ahly, hawa ni wa moto pia hasa wakiwa kwao. Hapa Yanga anaweza kuachia pointi zote 6, ama anaweza akapata asare, ama anaweza akapata walau hata pointi 3. Yanga hapa kikubwa ambao wanapaswa kukifanya ni kwamba kufa na kupona wakicheza na Medeama. Hao Waarabu ni wagumu sana. Kwa hiyo ili kuweza kusonga mbele kwenye uhakika, basi ni lazima wacheze na hawa, lakini pia waone jinsi gani ya kuweza kwenda mbele. Ni Belouizdad na Al Ahly, muujiza unaweza kumfanya Yanga aende, ila mpira una matokeo ya ajabu sana. Kikubwa ni kuweza kuona timu zetu za Tanzania zinazowakilisha Tanzania zifanye kujiandaa kwa mashindano haya na kuweza kujiweka tayari kwa ushindi ili sasa kufikia malengo ya kufikia mafanikio ya klabu kama ambavyo ilifanya katika msimu 2022 2023. Hii ni IDAWA Media, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe.